Mtume akamwambia, Mwenyezi Mungu yupenda akikupa neema, hiyo neema ionekane kwako. Sasa wewe umepewa neema, lakini vile ulivyovaa mtu aweza kukupatia sadaka msikitini. Sijui kama tuelewana. Vile ulivyovaa mtu aweza kukupatia sadaka msikitini. La, hivyo sivyo alivyotufundisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, inna Allaha idha an'ama ala 'abdin yuhibbu an yara athara ni'matahu alayhi. Mwenyezi Mungu yapenda anapomneemesha mja wake ile neema ionekane kwake. Mavazi yako, vile ulivyo, vile ulivyokaa, wacha ionekane. Allah yafurahi kwamba amekuneemesha, lakini wewe bila kujionyesha, bila kuwa fakhri, bila kuwa kibri, wataka Mwenyezi Mungu aridhie. Akamwambia yule sahaba, sikiza, Allah amekuneemesha, usijifanye kama maskini ukavaa nguo ambayo haingii akili. Vaa vizuri, kaa katika hali nzuri, usijifanye uchoe nafsi yako. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili katika sifa ya mume mzuri, akiwa hana huwa nasubu, lakini siku akipata atawafurahisha familia yake. Siku ukipata, we tia nia, siku mimi nikipata familia yangu atakula raha, nitamfurahisha mke wangu, watoto nitawafurahisha. Waneemesha watoto wako. Hii ni katika sifa ya mume mzuri. Kwa nini? Kwa sababu Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule ambaye anakuwa ni mzuri kwa familia yake. Lakini utaona watu wakipata.